Saa 6 na dakika 25 usiku wa Julai 24, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alikuwa live kwenye vituo vya runinga vikiwemo TBC1 na Channel 10. Huu si muda uliozoeleka kwa rais kuzungumza na wananchi wake. Kwa hiyo wale waliokuwa macho wakitazama runinga muda huo walipoona matangazo yamekatishwa ghafla na kumuona Mheshimiwa Rais, ni wazi waligundua kuwa kuna kitu kikubwa kimetokea. Na kweli Rais Magufuli usiku huo alitangaza msiba wa taifa. Rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa amefariki dunia.
Ndugu zangu wa Tanzania, habari za jioni na habari za usiku. Usiku wa kuamkia leo, kwa sababu sasa ni saa 6 karibu na dakika 25, tumepata kwa masikitiko makubwa, tumepata msiba mkubwa. Mzee wetu Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya tatu, amefariki. Amefariki kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Taarifa zingine zitaendelea kutolewa, lakini mzee Mkapa hatunaye tena. Asanteni sana.
Msiba wa Mheshimiwa Mkapa unakuwa msiba wa pili wa kitaifa unaohusisha kifo cha aliyewahi kuwa rais wa Tanzania. Msiba wa kwanza wa aina hii ulitokea Oktoba 14 mwaka 1999 baada ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere kufariki dunia. Msiba huo wa taifa ulitangazwa live kwenye TV na aliyekuwa rais wa awamu ya tatu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa.
Nasikitika kuwatangazia kwamba mpendwa wetu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amefariki dunia. Mwalimu ameaga dunia hii leo saa 4:30 asubuhi saa za Tanzania katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London ambako alikuwa amelazwa akipata matibabu ya kansa ya damu tangu Septemba 24 mwaka huu. Kama taarifa zetu za awali zilivyoeleza, hali ya baba wa taifa ilibadilika ghafla Alhamisi usiku Septemba 30 na viungo vyote kuanza kudhoofu na ikawalazimu madaktari kumhamishia kwenye chumba cha wagonjwa mahututi mpaka alipofariki dunia leo. Najua kifo cha baba wa taifa kitawashtua na kuwafadhaisha Watanzania wote. Aidha, wengi watashikwa na wasiwasi. Mwalimu alijenga msingi wa umoja wa taifa letu na kuutetea kwa nguvu zake zote. Mwalimu na hayati Mzee Abeid Amani Karume waliasisi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuunganisha Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar. Mwalimu aliipatia nchi hii sifa na heshima kwa kuongoza harakati za kitaifa na kimataifa za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika na juhudi za kusuluhisha mapambano ya kisiasa na kivita katika nchi huru za jirani. Kwa kuzingatia rekodi hiyo ya uongozi wa kutukuka, Wapo wananchi watakaohofu kuwa umoja wa taifa utahatarishwa, muungano wetu utatetereka na mahusiano na majirani yataathirika. Nawaomba wananchi muamini kuwa Mwalimu alifanikiwa kuweka msingi imara na endelevu katika maeneo hayo yote. Sisi tuliorithishwa umoja na muungano huo tuliapa kuuenzi na kuuendeleza. Nawaomba wananchi tushirikiane kumpa heshima stahili baba wa taifa kwa kuuzingatia wosia wa kazi yake, utumishi wake na upendo wake. Ndugu wananchi, wakati tunasubiri mwili wa baba wa taifa kuwasili nchini, na waombeni muwe watulivu na tuendeleze mshikamano, udugu na upendo wakati wote wa msiba huu mzito na wa pekee unaolikabili taifa letu. Baba wa taifa atazikwa kitaifa na heshima zote za dola. Serikali itatoa taarifa zaidi hapo baadaye kuhusu mapokezi ya mwili wa mpendwa wetu na utaratibu.
Miaka 21 sasa tangu kutokea pigo hilo kwa taifa zima. Mwaka 2020 Tanzania inarejea tena kwenye majonzi ya kumpoteza aliyewahi kuwa amiri jeshi mkuu. Tayari Rais Magufuli ametangaza siku 7 za maombolezo ambapo bendera zitapepea nusu mlingoti kwa kipindi chote hicho. Naye Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa, ambaye tayari amemtembelea mjane Mama Anna Mkapa kwa ajili ya kumpa pole, ametangaza kuwa Mheshimiwa Mkapa ataagwa kwenye uwanja wa Taifa katika tarehe itakayotangazwa. Mungu ailaze roho ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa mahali pema peponi. Amen.